Na timetable ya kufanya kazi, discipline. Kwa hiyo ni vitu ambavyo napenda mtu alipotoa fedha yake kuja kuniamini mimi, basi pia apate kile ambacho amekiona kwangu ambacho first kilimwaminisha kuweza kunipa fedha. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo binafsi ndio kusema kwa wengine au kwa mtu mwingine huwezi kuvipata. Nikipata dili, hakikisha dili kwamba linafika pale ambapo wenyewe wameona kwamba huyu mtu anaweza kulifikisha. Lakini nidhamu ya kazi. Hamna mafanikio bila nidhamu, nidhamu ya kazi. Lakini pia ushawishi kwenye jamii. Hawa ambao tumewalenga leo watumie product yetu, bidhaa yetu ya KBS Group Limited, tunamaanisha kwamba je, inaweza kuwafikia? Mimi ndo mtu pekee mmeweza kuona hata kampeni zangu ninazofanya tu za Mwenyezi Mungu zimefika mbali.
Ni kweli.
Itakosaje leo KBS isifike mbali? Kwa sababu na zile attachment zangu tofauti tofauti ambazo zinaweza kumgusa mtu na akaipenda bidhaa yetu na akaitumia.
Lazima ifike. Sawa sawa. Mdogo wake na Manara.
Mdogo wake na Haji Manara.
Okay, kwenye hili ambalo limetokea kwa kaka yako, nini hasa kwanza unazungumza? Tuanzie hapo.
Kwangu mimi kawaida, kwa sababu hata vikombe kabatini vinagongana. Kama iko hivyo. Japokuwa kwenye uhalisia naona kama kuna mapicha picha yanaendelea. Na nikisema picha picha mtakuja kunielewa tu siku. Mtakuja kusema kumbuka na maono. So mimi bwana, mimi nimetakaswa. Kwa hiyo hivi vitu naviga sijaji kwa ushabiki kuviongelea. Nataka nifanyie research ya undani.
Okay.
Behind utakuja kuona kuna kitu kimejificha, lakini kama ndio reality kinachoendelea, mimi naweza kusema kawaida. Kwani uje kusikia watu wameachana? Si aliachwa Ruby? Si aliachwa, si aliolewa pia kwa Mwemwe?
Ndio.
Si aliachwa Rushaina?
Ndio, ndio. Ndio.
Na leo sikuachwa Zari.
Ndio.
Kawaida. Kuachwa Zailisa hayo kawaida. Vitu vya kawaida sana kwa sisi ambao sisi tumeruhusiwa kuoa na kuchagua zaidi ya wanne.
Sawa sawa, lakini ndio kutoleana siri za ndani?
Sasa hapo kuna mawili. Hapo kuna mawili. Kuja kutoa siri za ndani kuna mawili. Unajua siku zote ukiona paka imefikia hatua namna hiyo, nimekuambia huenda kuna kitu kinasukwa.
Okay.
Mimi na wewe hatukijui.
Ni kweli.
Unaona vizuri? Au huenda labda kuna biashara kupitia hili wametaka kutengeneza attention kubwa ya biashara. Mimi leo niko tofauti, nitakachowajibu. Biashara kubwa, wakasema hapana, attention lazima tufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na kama imetokea ni hivyo, ikitokea ni kweli wamewin.
Okay.
Wamewin kwa 100%, lakini wamefeli vibaya kwa watu ambao wanawatazama. Kwa sababu ukiona paka vitu vimefika kwenye mitandao vya kifamilia, tunakugombana kupo kwa mwanamke na mwanaume, lakini sio hatua kusema kwamba kutoleana siri za undani. Unaona vizuri, mwenzangu anilizishi, mwenzangu afanye hivi, mwenzangu anakibamia, bado dagaa tu unge mchuzi upate mlo kamili wa mchana.
Ni mbaya, ni mbaya. Mlo kamili wa mchana.
Kwa hiyo sasa hivi ni vitu ambavyo vitamshusha mtu.
Okay.
Unaona vizuri, kama unahisi kwamba ndio njia kupandisha vitamshusha mtu. Lakini kama imetokea kibifu bifu kweli, zile ni hasira, kila mtu anakuwa na hasira yake.
Ndio kutoleana vitu nje, vitu vya Zailisa umeviona pa
Sasa kwani vitu gani ambavyo visema?
kabati limetolewa la kuwekea viatu, kuna nguo, mafurushi yamefungashwa
Nimestaajabisha, yani Zailisa maisha yake yote ameshota hata tranka.
hapo sasa.
Yaani au yale manini yale ya waamua wanakopesha, matenga ya waamua wanakopesha.
Matenga yale kweli wa kufunga mabindo yale.
Aisee, sio mabindo yale inaitwa mafurushi, sawa. AKA nani GB zile, unaona vizuri eh? Pale unaweza kupata GB 1, GB 2, ndio vile. Kikweli imenisikitisha. Ndio maana kwamba siamini, yani sitakuingia mguu wangu wote kama kweli hicho kinachoendelea sasa hivi ni kweli. Lakini kwa akili yangu mimi naona kuna kitu kinakuja.
Nini kinachokufanya uone kama kuna kiki inachezwa hapa kati?
Yani unajua Zailisa kila mwanaume ambaye anatoka naye, ila nakurudia tena, before hajaolewa na Haji alishamjua Haji ni mtu wa namna gani.
Gani?
Sijaona jipya ambalo limebadilika kwa Haji.
Kwa nini?
Sijaona, kwa sababu alisema wenzako amepita. Ukiona leo wenzako wananyolewa na Yesu unataka utoe maji kichwa chako unyolewe, ujiandae. Kwa sikuona kama alikubali kuingia kwenye ndoa, alikabiliana na vyote ambavyo alikuwa anaviona kwa wenzie na vingemtokea.
Lakini kwa Lubna hakukuwa hivyo. Lubna aliondoka kimya kimya, hakukuwa na mabishano.
Na ndio maana nimekuambia kitu kimoja, Yaani kwamba na mimi nilitegemea Zai angeondoka pia kwa staili ya Lubna alipoondoka. Sawa eh? Yaani kwa sababu asingetengeneza attention kubwa. Lakini kwa hiki kilichotokea, yani sitaki kuwa, niko 50-50. Niko 50-50.
Sitaki kuamini kama
Sitaki kuamini kama ndio staili ya kwa wanavyoachana. Niko 50-50. Ila mimi nahisi kuna dili. Kwa sababu nilikwambia leo kwamba alikuwa ananyanyasa wanangu awali. Watoto wao ndio wanafanya nao challenge.
ndio
Sasa alikuwa hajashiba kipindi kile na njaa.
unaambiwa kipindi hicho, kwa mujibu wa wale ambao walikuwa wana urafiki kabisa na familia, wanasema mtoto wa kwanza wa Manara Hamida na Zailisa walikuwa chui na paka.
Wewe unahisi chui na paka inatokea nini wakati kwamba aliyempenda baba wewe ni mama yako?
Hapo sasa.
Inatokea wapi? Yule sio mke mwenzie, yule ni mama yake.
Na ndio maana yule mtoto hakai Tanzania sana, anasoma nje ya, akija anakaa siku mbili tu kwa bibi sana kuliko kukaa nyumbani kwao.
Mimi najua mtoto anasoma nje. Unaona hata angekaa hapa kwa bibi yake kupo. Of course labda huenda mtoto atakushindana na mama yake, ilikuwa kwa sababu Zailisa msichana na mtoto pia msichana.
Kivipi?
Kumbuka baba unachomtreat mama mtu kwenye industry sasa hivi kwa umri wake, na mtoto labda huenda anatamani. Kwa Tuangalie vitu viwili hapa. Huenda mama mtoto anavyovaa kiatu kirefu, mama naye anatamani hivyo, wote wavae crop top, unaona wavae skin jeans. Sasa mama kuna muda ifike kwamba ujue hii ni chakula cha baba na wewe ni mtoto ambaye uliletwa kupitia chakula cha baba. Kwa hiyo sikuona tofauti, mtoto atakuwa asimame kwenye nafasi yake kama mtoto na mama itakuwa asimame kwenye nafasi.